Nyinyi vipi? Kwema? Hmm? Kuna nini? Mbona mpo hivyo? Eti mmepatwa na nini nyie?
Shoga, baadaye kutuambia Hanifa kaiba hela zetu. Sisi tukanyemelea mama. Huyo bibi cha mdomo huyo ndio alituponza.
Ehe, imekuwaje? Mmepigwa?
Akili yangu.
Shoga, tumeenda kwa Hanifa. Kufika tu Hidaya akaanza kugonga hodi kwa nguvu kama kwake. Akaona haitoshi, akaanza kumsema na Lei. Akasema Lei mbwa. Kumbe shoga alikuwa ndani anatusikiliza tu. Bibi Wesi akatoka.
Ehe, kwa hiyo akawapiga.
Ana jeuri hiyo.
Afu Hidaya koma, ni bora unyamaze. Kwa hicho ulichotusababishia, naweza nikakupiga mbao wa mdomo sasa hivi.
Eh, jamani. Malizieni story basi. Msiniweke leo juu kama naangalia mwezi wa sikukuu.
Sasa shoga alivyotoka tu akatuita sisi mbwa. Huyu dalali huyu. Leo sasa jina lake likajinasibu kabisa na vitendo vyake. Katudalalia ugomvi hivi.
Kivipi?
Chao, sipendi.
Utapenda tu. Tena utapenda sana. Unasema Hidaya ndo chanzo, umesahau kabisa eh? Wewe ndio ulionyosha kimwiko chako kumpiga usingizi wateja. Ulitegemea nini?
Hem, subirini kwanza. Kwa hiyo mmeenda kwa Hanifa kwenda kufuata hela zenu. Kwa hiyo mlivyofika mkageuka mkawashila wadu. Kwa hiyo hata wewe Hanifa mkuonana naye.
Shoga, punguza tu utie mchele. Ubwabwa utakuwa uji. Si usikilize mpaka mwisho.
Ongea haraka haraka basi, jua kali.
Kama una haraka ungekuja tangu jana. Usinipelekeshe mimi.
Basi yaishe.
Sio ishi sasa hivi ni alasiri. Kwanza ushanitibua kwa heli.
We chao, nisubiri.
Ehe, shoga yangu ikawaje?
Ombea ulipi shoga yangu. Bora ungejaribu hata kilimo cha mboga mboga.
Ah, pumbavu. Sasa ndio nini wanipa habari nusu nusu wamalizie.
Maisha ni milima na mabonde, kila siku
Dada samani, usigeuke, umechafuka. Twende hivi hivi, nyumbani kwetu ni karibu na hapa. Nimechafuka na nini? Simba anacheza. Au labda ulikalia kitu cha rangi hii? Sawa, nimekuelewa. Aya basi, ongoza njia. Mimi nitakupa maelekezo. Ila usiniache hatua nyingi, sawa?
Akili yangu naona na natazama, lakini kama vile sioni. Natamani mtu angehisi ninachopitia, wanavyozania sivyo vile ilivyo.
Mama, shikamoo. Nini sasa unaniangalia kwa jicho baya? Unataka kuniua?
Unatamani nife ili upate kile kijumba, si ndio?
Kwa kijumba gani pale mama? Hebu sema kilichokuleta, usiniharibie siku tafadhali.
Unasemaje we mshenzi? Yaani mimi nisikuharibie siku?
Mbwa wewe. Mimi uliniharibia mfuko wangu wa uzazi ukawa kaa lambo. Na sikusema chochote. Nimeumwa mpaka nimepata nafuu. Hivi nakuja mwenyewe hapa. Ulishindwa kuja kuniona?
Mama, kwani hela sikutumii? Amina pia si anakujaga kuchukua hapa. Unataka nini kingine? Roho yangu mama?
Kama ni hela, Wasamaria wema wanaweza kunipa. Naweza nikatoka nikaenda kuombaomba nikapata. Haya, je, wewe nitakupata wapi?
Mama, nilishakwambia anza kuzoea kunikosa kabisa. Hakuna nilichokibakisha mimi kwenye hii dunia. Hakuna mama. Mama, Mazoea ameshanipa kikatisho cha maisha yangu. Muda wowote, saa yoyote naweza nikaondoka katika hii dunia.
Mwanangu, pole, pole sana. Ila nikwambie, kuwa na ukimwi sio mwisho wa maisha yako. Kuna watu kibao wanaishi na huo ugonjwa na wanaishi vizuri tu.
Mama, kuna wakati natamani tu maisha yangu yakatike ghafla. Sijui nilimkosea nini mimi Mazoea. Sijui ni baya gani ambalo mimi nilimfanyia Mazoea.
Usimlaumu mtoto wa watu. Ye mwenyewe alikuwa hajui kama anaumwa mwanangu. Na kwa nini hamkupima? Ila baba, yashatokea. Mshukuru Mungu na uendelee na maisha. Hasira hazitokusaidia lolote. Wewe kusanya tu mwanangu mimboga yako ya majani, mitembele, michicha, misipinachi, majani yote unayoona, milonge, kula matunda, maembe, kila kitu. Kunywa maji kwa wakati, kula vizuri kwa wakati. Mbona unaishi tu? Kuna watu wanawahi kufa na hawana ukimwi. Wewe una ukimwi unawaza kufa. Don't cry.
Ashi, mambo.
Fresh.
Uko peke yako?
Unataka nini?
Hanifa yupo?
Hayupo, ongea chap chap, na kazi nyingi za kufanya ndani.
Ashi,
Wewe mwanamke, umetumwa au?
nilikuwa nakutania tu.
Aya, potea.
We mshenzi, utaingia tu kwenye 18 zangu.
Dada. Dada. Simu yako inaita na ulikuwa ushaisahau. Halo?
We, imekuwaje mimi? Anaoni na?
Simjui jina lake ila ni hapa hapa mtaani. Nilikuja naye kumstiri tu.
Hasa mwanangu, wewe unamstiri mtu vipi wakati unajua hali yetu ya kimaisha? Wewe unaweza kumstiri? Kweli mtu ana macho matatu Unasema wewe unamstiri. Unamstiri nini? Hebu angalia mimi simu yangu nimeweka la baba bendi. Wewe unashinda kunistiri mimi, unastiri watu usiowajua vikaragosi. We koma we. Ha?
Sio kumstiri hivyo mama. Alipatwa na hali ya kike ya mwezi, nikaja naye kumstiri.
Hali ya kike? Haya, unapajua anapoishi?
Ndiyo.
Sasa nisikilize, tumuingize ndani ukaite ndugu zake. Mimi sina hata mia nyekundu. Upo mambo ya kwenda kudaiwa na madokta wakati mtu anamiliki simu ya macho matatu, mimi siwezi na sipendi.
Sawa.
We mbwa, hebu njoo bwana we. Sasa unaondoka au tunamwacha hapa hapa? Tumpeleke ndani, unaniacha mimi peke yangu kijivuni hiki kizito.
Nisaidie kukaa basi.
Ulikuwa wapi?
Mke wangu, nikaribishe kwanza. Si unaona hali yangu? Au pia unahitaji miwani ili kuona zaidi?
Bwana kama ulikuwa kwa mke wa mtu ukafumania utajua mwenye. Hujarudi hapa nyumbani na siku ngapi?
Hidaya,
Mheshimiwa Laki, kilichokukuta hakinihusu. Hesabu siku ngapi ukuwepo nyumbani. Unilipe pesa yangu ya kula. Kilichokukuta kinahusu wazazi wako.
huyo mwanamke huna huruma hata kidogo. Mimi sijafumaniwa. Nilivamiwa tu mke wangu.
Hivi unanionaje mimi? Zwazwa, zipo hazipo au kipa katoka? Unanifanya mimi mtoto mdogo? Uvamie kwa kipi? Una muonekano gani mpaka mtu akurupuka huko ahisi wewe una hela? Hebu nitokee hapa.
Hivi wanawake wanakuwaga wanawaza nini?
Akili yangu naona na natazama, lakini
Chum chum.
Na kama sauti ya Kacheusi.
Nisubiri. What happened? Let's go in. Unatokea wapi?
Natoka huko rafiki yangu naenda nyumbani.
Njum jum. Uendelee na upuzi wako huo huo. Usizani kwamba mimi sitakuja kufahamu. Nitakuja kufahamu. Ila mimi sitaki tugombane mdogo wangu. Sio, umeelewa?
Kweli kaka, natoka kwa rafiki yangu.
Hebu nitajie namba yako hapo nikutumie hela hapo ndo utaenda kutoa kwa wakala pale umpe mama.
Yes. 06.
Sawa. Sasa sikia. Hiyo hela nenda katoe pale kwa wakala. Si umeelewa? Ukampe nani? Bi mkubwa. Mimi kuna sehemu naenda, ole wako nisikukute nyumbani. Sawa? Ole wako kale chips kuku na miguu ya bata.
Sawa.
Endelea tena upuuzi, utajua tu.
lakini kama vile sioni.
Akili yangu akili yangu, naona na natazama, lakini kama vile sioni. Natamani mtu angehisi ninachopitia, wanavyozania sivyo vile.